Kulikirana n'emisi ya Mungu.
Kufuatana na nguvu za Mungu alikuwa nazo.
Kukulikirana n'emisi ya Mungu.
Sana.
Ali mulyali.
Alikuwa mjanja.
Mubalyali ali Simoni mulyali.
Alikuwa ni Simoni mjanja.
Anaba yahabali watili.
Hapo kwenye walikuwa wameketi,
Hali mama.
kulikuwa mama mwanamke.
Uyu Mariamu.
Huyu Mariamu
Na Marita.
Na Martha.
Sababu Mariamu bali balidatu mubiriya.
Sababu ya majina Mariamu, Mariamu ni wa sita katika Biblia.
Atali uyu kabuta Yesu yetu kwetu gaganu.
Haiko Mariamu mama yake Yesu ndio mwenye tunaongelea.
Tugwezi tugalta uyu Mariamu gundi, uyu Mariamu wailili wo mumalaya.
Tuko tunaongea Mariamu ambaye alikuwa ni kahaba wala maraga.
Bakabuta bali bashatu.
Walizaliwa ni watatu.
Bali no wabo muguma Marita.
Walikuwa na ndugu yake ambaye anaitwa Martha.
Na Lazaro.
Na kaka yake anaitwa Lazaro.
Yaba.
Hawa
batali zindi hamagalwa.
Walikuwa bado kupokea wokovu.
Na Lazaro tali zindi yemere.
Na Lazaro alikuwa bado kuokoka.
Amakazi gomundu
Kazi za mwanadamu
gagatolozo kudeta.
Ndio zenye tunaenda kusema kazi za binadamu.
Uyu mama kazi kage.
Huyu mama kazi alikuwa anaifanya
Kaili kabumalaya.
Ilikuwa ni ubaraga.
Uwabo naye.
Na mwenzake naye Martha
Naye alikuwa istora yage.
Alikuwa anapiga restaurant.
Byebe balili bakizikola.
Hizo ndizo kazi ambazo walikuwa wanazifanya.
Uyu mama na bali kozi mwenene mukai.
Huyu mama alikuwa kabisa mtu mkange katika mwingine.
Sababu ko kazi kage aligweti.
Sababu ndio kazi alikuwa anaifanya.
Ndako kadi kazi akakizimulisa.
Hakuna ingine kazi alikuwa inamkulisha.
Ulusiku yulo lusiku lilukaika.
Siku hii ilipowasili,
Simoni aiza na Yesu.
Simoni anakuja anatembea pamoja na Yesu Kristo.
Banama bayingira mulya mwila nyumba.
Wakaingia nyumbani mwao.
Imo Simoni.
Wa Simoni.
Ili bakaika.
Walipoingia nyumbani, Huyu mama alikuwa na nywele ndefu sana.
Uyu mama aligweti mushaku mwingi. Zairi nyingi.
Alikuwa na nywele ndefu tena nyingi sana.
Ili akayiza.
Wakati alipomwona, Alikuja na Yesu.
Anaiza na Yesu. Ula mama namagayiza.
Ule mama alikuja.
Anamagatangira kulira.
Ule mama akapiga magoti.
Anamayiza kokuno.
Alikuja hivi.
Anayamagabwatala.
Akapiga magoti
ku magulu ga Yesu.
Kwenye miguu ya Yesu Kristo.
Gulya mushaku gwage.
Zile nywele zake, Ile machozi yake, Ndiyo ambayo imempanguza Yesu Kristo.
Galya malira gage. Gogagoti gagapanguza. Naye Simoni.
Naye Simoni, Simoni akasema Yesu hayupo nabii.
Uyu atali nabii. Aye ngashuba nabii.
Angelikuwa nabii, Angelitambua ya kwamba kazi ya huyu mama.
Ngatambua uyu mukazi. Simoni mu Yesu anamushingisu.
Yesu alikuwa akitizama tu Simoni.
Atakadeta.
Yesu hakumjibia.
Simoni afwa mutima.
Simoni alikuwa amekwisha kushirika moyoni.
Ngashuba nabii.
Angelikuwa nabii, Angelijua kazi za huyu mama.
Ngatambua uyu mukazi. Uyu mama.
Huyu mama.
Ili malaya.
Huyu mama ni mbaraga.
Atali mukristo uyu.
Huyu mama hayupo Mkristo.
Yesu anamushinga ijisho.
Yesu alikuwa akimtazama tu.
Ule Yesu alekamubuza.
Yesu akamswali.
Anabuza Simoni.
Akauliza Simoni.
Simoni we.
Simoni.
Akolaga loza kumushuvya.
Anapenda sasa mjibie.
Simoni we.
Aliuliza Simoni.
Yaba bandu babiri.
Hawa watu wawili.
Uyu mundu muguma.
Huyu mtu mmoja.
Ukakaba wabo dinari 100.
Mmoja aliyekopesha mwenzake pesa 100,000.
Ugundi 500.
Mwingine 500.
Anabula byagayishula.
Akakosa vya kulipa.
Anayija.
Akakuja.
Au nandi wanga koga.
Nani mwenye anastahili kupewa msamaha?
Aleta kwanga kogoilo.
Alisema yule ambaye anapaswa kusamehewa.
Lagizo yu mama yehe.
Tazama huyu mama.
Ataleta maji.
Huyu mama hakuleta maji
Kwa kuitupanguzamu.
Kwa kutupanguza miguu yetu.
Aleta mafuta gaigalege kisingo.
Alileta mafuta ya bei kali.
Gaga notusigamo.
Ndio hii ambayo ametupakaa.
Simoni anashuvya.
Simoni akamjibia, Unaweza jibia nani?
Wanga koga nani? Nanga koga uyu wa dolari 500.
Akasema naweza samea huyu wa deni kabambe wa dolari 500.
Yesu anamubwira Simoni we.
Yesu alimwambia Simoni, nimeamua toba.
Watu walubaja. Uyu mukazi.
Huyu mama Tangu leo amesamehewa.
Kushagira zene. Akogwa. Dhambi zake zakogwa.
Dhambi zake zimesamehewa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simoni.
Watu lubaja.
Simoni, umeamua maneno.
Simoni watu lubaja.
Simoni, umeamua.
Bindi bikukulikiri.
Nini ingine nafuata?
Uliokakola dhambi nyingi.
Yule aliyefanya dhambi nyingi na yule aliyefanya dhambi chache, wote watasamehewa pamoja.
Yole kakole nini? Bosho wakakogerwa kuku. Na hao isimu ule mukazi anakira.
Na pale pale yule mama akasamehewa dhambi zake, akawa mzima.
Yesu anamubwira, mama, ubwemere bwawe yakukiza.
Yesu alimwambia, mama, imani yako imekuponya.
Imani yawe yakukiza.
Imani yako imekuponya.
Haleluya.
Haleluya.
Uyu mama akira.
Huyu mama ameponywa.
Yaloze kukubuza kwa kuno.
Napenda kukuswali hivi.
Byo wakola iku mwaka.
Je, nilifanya kwa hii mwaka yenye inapita?
Byo waharibisha mu mutima gwawe.
Je, niliharibisha rohoni mwako?
Ngwati ngasimba kuno mwaka tugayingiramo.
Mwezi napenda hii mwaka ambayo tutakayoingia ndani, Yesu aingie ndani ya moyo wako.
Yesu ayingire mu mutima gwawe. Ibyo kakola byose.
Yote vile ulivyovifanya, yote ulivyopetana, ulivyoviiba, uongo uliousema, vitusi ulivyotukanana, kusirika ulivyosirika, vyote uvizike mwaka huu.
Ibyo kagambana byose. Ibyo kazimba byose. Ibyo kabesha byose. Ibyo katukana mu mwawe byose. Ibyo kalakala byose. Ubizika iku mwaka. Yesu akole yiziri.
Yesu yupo njiani.
Ijanga bakakutwala.
Kama atakupeleka, dhambi zako zimesamehewa.
Dhambi zawe zakogwa. Haleluya.
Haleluya.
Kwako ko bikaba.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Tuli mu kyalo ky'okuvutwa kwa Yesu.
Ni muda wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Mw'iyi miezi 12.
Katika miezi 12,
Biki wafaidikamu
nini umefaidika ndani?
mu kiroho na mu magara?
Katika kiroho na katika kimwili.
Akazi k'omuntu kalya mukola.
Kazi ambayo mtu anayoifanya
Bikigwetiri faida.
iko na faida kwako.
Faida nyiki wabona?
Faida gani umepata?
Sababu malaya kali kazi.
Sababu baraka ni kazi,
Umuzimba kali kazi.
wizi ni kazi,
Umudandaza kali kazi.
uchuruzi ni kazi.
Kesi muntu akazi kali kali kazi.
Kila mtu kazi yake ni kazi kwake, na ndani ya kazi ndimo muko faida yake, na ndimo mumo furaha yake.
Yona faida yawe. Yona raha yawe. Ndawo haja kazi kawe kalili.
Hakuna kwingine kazi yako iliko.
Kugatuka kazi kawe.
Hautadharau kazi yako, na ndio yenye inakuweka.
Kanaliko mulyamu. Rema tukejeye.
Mungu akusamehe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi kachuli mukono.
Kazi gani unayoifanya?
Kazi kachuli mukono.
Kazi gani unayoifanya?
Kirino burakari kali kazi.
Hata kushirika nayo ni kazi.
Sababu kyanya wasirikira winyu.
Wakati unashirikia mwenzako, mnataka mauti.
Mumushago lufu. Ngaye burakari butangaba.
Kama kushiriki hakiko,
Ibibita bitangaba.
watu hawawezi kugombana vita.
Bagalwaga gakutagi.
Watapigana naye na hawakusirika.
Batanarakara.
Na hawakusirika yeye matokeo.
Sababu mukule kurakara.
Katikati ya kushirani, shetani anaingia ndani na mule mule mnakorogana, kisha kukorogana mnaanza ngumi, kisha kupigana mnatangia kwenye ofisi.
Mushetani amuyingira. Na mumulya munakorogane. Mushakorogana munalwe. Hali mwalwa munagende mubiro. Hali mwingira mubiro.
Mkiingia ofisini, pesa zinatoka, pesa zikishatoka mmoja anaingia korokoroni.
Ifaranga zigashaga. Hali zashagamo. Muguma naingiye mukasho. Rema tutegerere.
Mungu atusamehe sana.
Sisi kazi kagweti faida yako.
Kila kazi ina faida yake.
Ngawanga zungumuza kazi kawe.
Ukiongea kazi yako utakutanana kazi.
Ukagwana kisi kazi kagweti faida.
Kila kazi